Timu ya AYO TV bado tuko Kigamboni kama ambavyo nimeendelea kukujuza hapo awali. Kubwa tunafuatilia ni habari mbalimbali kuhusiana na star wa Bongo Flava Maunda Zorro, kifo chake ambaye kimetokea majira ya saa 5 tarehe 13. Sasa leo tumefika hapa katika bar au pub ya Grand Nolasco hapa maeneo ya Kigamboni. Tunaelezwa kwamba hapa ndio sehemu ya mwisho ambayo Maunda Zorro alikuwepo baada ya kutoka msibani. Yeye na marafiki zake walipita hapa kwa ajili ya kupata chakula, kupiga story mbili tatu, lakini pia aliimba nyimbo yake ya Niwe Wako ambayo aliichagua kwenye karaoke. Meneja wa baa anatuelezea ilikuwaje, alikuwa ni mtu wa aina gani alivyofika hapa, alikuwa na furaha, alikuwa na huzuni. Je, mambo mengine yalikuwa ni yapi alikuwa akiyafanya? Yote hayo yapo kwenye exclusive interview ambayo tunafanya na meneja wa baa ya Grand Nolasco, sehemu ambayo ni sehemu ya mwisho kabla umauti haujamfika Maunda Zorro, alikuwepo hapa. Labda kwanza ungeanza kwa kujitambulisha wewe ni nani na hapo unahusikaje?
Mi naitwa Mbwana Hamisi, mimi ndo manager hapa Grand Nolasco, ambapo mpaka dakika ya mwisho nadhani marehemu alikuwa ametokea hapa na ni kama mdau wetu ambaye ni sehemu yake anayokuja ku have fun kama ni weekend au kama ni siku ambazo ni za kawaida, anakuja kwa ajili ya chakula na kupata kinywaji, then huwa anaendelea na ratiba zake.
Siku ya jana ambayo alipita hapa, ni alikuwa amekuja kupata chakula au kuna kazi ilikuwa imemleta? Maana kuna video inaonekana kama akiwa anaimba karaoke.
Kwanza walifika mapema sana, walikuwa at the team of course walikuwa mastaa zaidi ya watatu wanne ambao walikuwepo, na ishara inaonyesha ni kwamba kama kwa ninavyozisikia kama walikuwa wametoka msibani. Kwa hiyo ina maana kama walikuwa wanakuja kama kuvunja kamati wenyewe wanasema, kwa sababu walikuwa kwenye sare fulani ambazo walikuwa wamevalia ambazo ni watu mara nyingi waga wanavaa rese kabla kwenye shughuli maalum. Kwa hiyo walikuwepo hapa kama timu ya watu kama 15 10 hivi, kuwepo hapa mapema tu. Na mimi kwa sababu kila Jumatano na program ya karaoke. Kwa hiyo ile time ambayo ilipofika ya karaoke ambayo huwa inaanza mapema kwenye saa 12, kwa hiyo yeye kwa sababu alikuwa yuko kwenye mood, unajua muda mwingine ukitoka kwenye frustration ukikutana na kitu ambacho kama kinataka kukusaulisha kwa kile ambacho yani kimekutokea nyuma, unahitaji kurefresh. Kwa hiyo alivyokuja kukutana na program ya karaoke ikawa ni akawa kama amepata mzuka. Na huwezi amini, of course watu wengi wamezoea kwamba karaoke mtu ana request nyimbo ambayo anayoifeel, inawezekana ni yake ama sio ya kwake, lakini huwezi amini yeye aliichagua nyimbo yake mwenyewe ambayo ni kama ni maskini ile ya kwake mwenyewe ambaye aliichagua. Ilikuja kwa sababu tuna utaratibu wa kuandika nyimbo, alipewa lile daftari la nyimbo akaandika Niwe Wako na akaperform Niwe Wako hopo, nadhani ni kwa mara ya mwisho ndio ambao ameperform, kwa sababu aliperform kwa mzuka sana, kama hizo clip ambazo mnazoziona zinatembea, nadhani ni dakika kama 15 au 20 baada ya hapo, lakini alikuwa yuko very happy, hakuwa mtu ambaye let's say labda alikuwa na yani alisahau huko ambako hata kitu kilichotokea huko nyuma, kwa sababu tuliona yani ni kwamba walikuwa wametokea msibani of course, ndio maana walikuwa wamekuja hapa kwa ajili ya kama ile ku refresh, ushaona, alikuwa amekaa na alikuwa tofauti na watu mwingine. Mtu labda akisikia kwamba kwa sababu alikuwa Grand Nolasco au alikuwa kwenye mazingira ya bar, basi labda atakuwa shida yake imesababishwa na, lakini no, mimi naomba nithibitishe hilo kwa 100%. Aliondoka vizuri mpaka hosti wangu ambaye alikuwa na hosti akampa nani, akamsindikiza mpaka nje, akaaga, akaagana na baadhi ya staff ambao wako wote, yani alikuwa yuko very happy. Ndio maana tunasema kifo, unajua ni siri kubwa sana. Furaha ambayo alikuwa nayo, na kwanza ni sehemu ambayo yani alikuwa na furaha sana, unajua labda kwenye kile sehemu ambayo labda kama tumemlipa au kama amefanya, lakini huwezi amini alikuja tu kwa mapenzi yake na watu wake jinsi ambavyo wale walivyokuwa, shaona. Lakini alikuwa ni mtu ambaye aliondoka yuko poa kabisa, fresh. Hata wakati anaingia barabarani hapa alikuwa yuko makini kabisa, anaagana na wenzie. Lakini ndio hivyo, baada ya dakika kadhaa ndo tukaja pia kupata simu, kwa sababu kuna status ilikuwa tayari ilikuwa isharushwa kwamba sasa hivi karaoke inaendelea na nini. Kwa hiyo watu wakawa Kwa hiyo sisi ilikuwa ni rahisi kupata taarifa kwa uharaka kwa sababu kuna baadhi ya wadau walikuwa tayari wameshaona status kwamba Maunda yuko Grand Norasco kwenye karaoke. Sasa cha ajabu wanakuja kushtukia, unajua Kigamboni ni ndogo. Kwa hiyo ndio maana hata tukio lile lilivyotokea pale watu walivyokuja ku mention, kwa sababu alikuwa amevaa nguo nyeupe alivyokuwa hapa. Lakini alivyokuwa baadaye akaona kama ile nguo kama ina mnani, akawa ametoa, akawa amebaki na hiyo kigauni chake cheusi. Lakini alikuwa amevaa hizi, nadhani ni sare zao nyeupe. Na ndio maana hata mimi nilipopata simu nikaambiwa ni msichana amevaa gauni nyeusi pamoja na nywele za bambucha wenyewe wanaita. Nikasema no, mimi nani Maunda alikuwa amevaa gauni nyeupe kwa sababu wote walikuja wamevaa sare, yani wamekuja sare kama huko walikotoka, na maana inamaanisha hata majumbani walikuwa bado hawakufika. Ushaona? Lakini baadaye akiwa hapa hapa akaona kama ile nguo haimpi, hayuko comfortable. Kwa hiyo aliitoa. Kwa hiyo hata mimi dakika mwisho nikaa nimekariri kwamba alikuwa amevaa ile nguo nyeupe. Na maana hata tulipopata ile taarifa kwa muda ule ule, kwa sababu kuna watu walishuhudia yani kabisa situation ambayo ilikuwa inaenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa mmoja kati ambao nikasema hapana. Hata mimi nina namba pia ya Banana, mshikaji wangu sana, ndugu yangu, brothers. Nikasema nianze kuinani, nikasema hapana, ngoja tuanze kujiridhisha. Tulipokuja kujiridhisha zaidi ni kwamba wakati tunapiga sasa namba yake muda mchache ule baada ya taarifa, ndio akapokea mtu akasema bana, sasa hivi tupo Kigamboni hospitali polisi. Kwa bahati pale Kigamboni polisi na hospitali ni hapana distance, ni ukuta tu ndio umetenganishwa, kwamba mwenye simu hii mwili wake umehifadhiwa hapa. Sasa hapo ndo tukaanza sasa kuona da, kweli issue iko serious. Lakini pia pale pale kwenye eneo la tukio, kati ya watu ambao walikuwa yuko nao, mmoja wapo yani ndo alikuwa kama alikuwa anawasiliana naye, kama walikuwa wanafatana. Alivyoona kama mbona kuna delay za chati au inawezekana pia inawezekana walikuwa wanaongea and then simu let's say labda ikakatika ghafla. Kwa hiyo yule mtu nasikia ni msichana ambaye alikuwa kama fupi fupi alikuwa anasema. Alipofika pale yeye ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kufika pale kwenye hilo eneo la tukio na kuthibitisha kwamba 100% kwamba yule ambaye amepata ajali ni Maunda.
Na Maunda uaga ashaifanyaga hapa labda show uaga mkamlipa, yani kwamba mshaifanya naye kazi?
Hapana, ni kwa mara yake ya kwanza, na ndio maana hata sisi wenyewe tumeshangaa kwa sababu hata alivyokuja ni sawasawa na mtu yule ambaye unajua kama amezoea, yani ni sehemu yake, ni kiwanja chake, kwa sababu alikuwa yuko very happy, yani ni kama mtu yani mzoefu katika lile eneo, yani wenyewe tunaitaga members, unajua yani ni member ambaye yani amezoea, yani alikuwa na furaha hata kupitiliza kiasi kwamba hata huwezi kuamini au huwezi kitu kikakuingia akilini. Mimi huwezi amini sijafanya kitu chochote. Mimi kuna baadhi ya watu pia nawafahamu, lakini sikuweza kuwa front kusema kwamba labda let's say labda nimpigie mtu kama labda askofu au nimpigie labda brother yake. Nikasema ngoja hizi habari mpaka zifike tuone nani wake. Kweli nikamtuma nani host wetu ambaye alikuwa na host, ambaye alikuwa naye karibu pia sana, akaenda mpaka Kigamboni polisi pamoja na hospitali, akathibitisha kwamba issue ni kweli. Na labda kingine cha kushukuru, kama sema tu kwa sababu ajali ilikuwa ni mbaya sana, lakini huduma zilifika kwa wakati, kwa sababu pale zilifika gari kama tatu nadhani, zilifika breakdown mbili, ilifika ambulance, lakini ilifika pia na gari za polisi mbili, kwa sababu Kigamboni ni ndogo. Kwa hiyo maana ilipotokea ile shida, nadhani hata bila kujua kwamba ni kitu chochote, yani ukiacha let's say labda ni kwa sababu ni star au ndo akimbiliwe, lakini huduma ilifika kwa uharaka sana. Nadhani pale hata dakika 10, 15 hakukuwa na delay hiyo, kwa sababu jambo la kwanza watu walipofika pale ilikuwa ni kutoa ile gari pale ambapo ilipokuwa imeingia kuweza kuichomoa. Gari ya kwanza ilifeli, lakini ilikuja gari ya pili ndio ikafanikiwa kuitoa ile gari chini ya ile nani, ile gari ya mchanga. Kwa hiyo yani huduma ilikuwa ni haraka sana.
Na labda nyewe kati yuko hapa, ni maneno gani labda mlikuwa mkisikia akiwa anaongea? Mlisikia neno lolote labda anaongea, au kama ulibahatika kukaa ukamsikia labda alikuwa anaongea nini?
Ni furaha tu sana sana, alipenda combination ya host, akawa anasema nimefeel jinsi ambavyo mnavyoendesha programu yenu na nini. Maana sisi wote tumeumia, lakini host aliumia kwa sababu kwa mara ya kwanza Alikutana na mtu ambaye hakutarajia kama atakutana naye, alafu amemkubali. Unaona, yani ilibidi tusimamishe pia program. Hatukuweza tena kuendelea na program.
Na labda msibani mmeenda?
Mimi muda si mrefu nadhani mmenikuta kwenye kikao, lakini kwa sababu msibani kutoka hapa na hapo Maweni sio mbali. Na labda tu kitu kingine, ninaona watu kwenye comments wengi wanashindwa kujua zile location kati ya Ungindoni na hiyo Maweni. Of course ile sehemu kwao ni ipo katikati, lakini ramani rahisi na sehemu za pa kufika nadhani kuna eneo linaitwa G5, ni nyuma tu ya G5 au ni kwa hapo hapo. Kwa hiyo kama unatokea feri, ina maana unaweza ukaingilia barabara ya Maweni, au kama unatokea barabara ya Darajani kuna shortcut ile ambayo inakatiza inatokea hapo Maweni, utakuwa unafika pia hapo. Lakini kama unatokea hii barabara ya Kongowe au Tuangoma huko kwenye maeneo yake, kuna shortcut iko maeneo ya Ungindoni. Kwa hiyo hata watu ikiandikwa location labda Ungindoni au Maweni au Kisota wasishangae, kwa sababu hiyo zote ni street, unajua hazijaachana sana, labda useme labda kama Tegeta na Mbezi Beach au wapi, hapana. Yani zote ni shortcut ambazo unapita kutokea Darajani unafika Msibani, ukitokea kama umevuka kwenye pantoni unaingilia Maweni unafika Msibani, ukitokea Kongowe, I mean huko Toangoma kuna sehemu panaitwa Ungindoni, kuna shortcut unafika hapo Msibani.
Asante sana bro.
Na asante sana.